254.
Kenya. It's all about the platinum moments kwa msanii toka Sauti Sol Bien Baraza, na hii ni baada ya kusherehekea mwaka mmoja wa ndoa yake na mkewe Chiki Kuruka kwa wazazi wake huko Kakamega. Bien siku ya Jumamosi Machi 6 aliweka picha akiwa na mkewe Chiki kisha akamwandikia haya: "Happy first anniversary to us at the very place my life began. I love you. I'm happy doing this thing called love with you." Hayo ilikuwa ni maneno ya Bien. Sasa kupitia ukurasa huo huo Bien ameweza kuweka picha zingine akiwa na wazazi wake pamoja na mkewe, kisha akaweka caption ya utani kwenda kwa baba yake kuwa wawezi kabisa kutabasamu hata kama akiwekewa bastora kichwani. Haya, Bien wa Sauti Sol ameweza kufikisha mwaka mmoja wa ndoa. Wewe kwenye mahusiano una miezi mingapi huko?
254.
Kenya. Tumezoea kuona mastaa wakipewa zawadi na mashabiki zao za michoro ya ufanano wa sura zao. Hii kitu ni kawaida sana kwa wasanii wa muziki na hata kwa waigizaji. Inakuwa ni tofauti sana kwa mchekeshaji toka nchini Kenya Eric Omondi ambaye ameweza kupewa zawadi ya kinyago chenye mfanano wa sura yake ambacho kilitengenezwa na Mandela Ondula pamoja na Cheli Nagawa. Kupitia ukurasa kwa Instagram aliweza kuweka picha ya kinyago hicho chenye mfanano wa sura yake, kisha akawashukuru sana wachongaji walioweza kuutumia muda wao kukitengeneza, ambapo aliandika hivi: "Asanteni sana Mandela Ondula pamoja na Cheli Nagawa. Hii ni moja kati ya zawadi kubwa kuwahi kuipata. Mungu awabariki sana."
254.
Kenya. Ni muda sana umepita tangu msanii Prezzo toka nchini Kenya mwagana aliyekuwa mpenzi wake Amberlulu toka nchini Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya kapo ambayo ilivitawala vyombo vya habari vya kiburudani kwa muda enzi hizo. Baada ya kuachana, kila mmoja alikuwa na yake, huyu Tanzania na huyu Kenya. Sasa siku ya Jumamosi Machi 6, Amberlulu alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na mmoja wa watu waliweza kumwish ni Prezzo, msanii kutokea nchini Kenya, ambapo kupitia Insta story aliandika hivi: "Happy birthday Mama Candy, more life." Kisha akamtagi Amberlulu. Sasa Amberlulu akaona hili kwake ni special sana baada ya kuscreenshot ujumbe huo na kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika hivi: "Thanks my, sometimes unaweza kunifanyia kitu simple sana lakini hujui nilivyofurahi. Asante kwa kuithamini siku special sana kwangu." Kisha kaweka vimoji vya love afu akamtagi Prezzo 254, true love never die. Maneno ya mwisho ambayo aliweza kuandika Amberlulu kwenye ujumbe huu. Imeweza kuonesha kuwa licha kuwa wawili hawa kwa sasa hawako kimapenzi, lakini marafiki though hawakutaka kuweka hili wazi. Kwa sasa Amberlulu ni mama mtarajiwa. Utakumbuka siku kadhaa hapa nyuma alifanya baby shower na ambao walikuwa hawajui kama ni mjamzito, hapo ndio akajua tena anaelekea kujifungua.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.